J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tupo katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa mwishoni kabisa mwa mwaka jana. Ilikuwa ni Disemba 15 na litafungwa Januari hii tarehe 15. Zimebaki siku chache sana dirisha hili kwenda kufungwa, na tunaona baadhi ya vilabu tayari vikiwa vimeanza kutangaza nyota na kuwasajili nyota ambao wataenda kuwasaidia katika michuano ambayo wanashiriki katika msimu huu. Tukiona upande wa Young Africans tayari wameshamsajili Israel Mwenda na walimtangaza, lakini tunasikia tu Jonathan Ikangalombo kwamba amesajiliwa Young Africans, na tumemuona pia kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe akienda kuiangalia Young Africans, na hapo sasa watu wakapitisha rula mstari mkubwa kwamba Jonathan Ikangalombo ni mwananchi kwenye jezi ya kijani na njano, ni swala la muda tu kwenda kuivaa pale Jangwani. Sasa taarifa kuhusu Jonathan Ikangalombo, Mwanasport wametoa update hapa ambayo nitakusomea, lakini kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Kwa mujibu wa Mwanasport kama chanzo changu cha habari, wanasema Yanga ipo Mauritania, ambapo kuanzia saa 4 usiku leo Jumapili itashuka uwanjani kumalizana na Al Hilal ya Sudani katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini mabosi wa klabu hiyo wameamua kufanya kweli kwa kumpa mkataba miaka 2 mshambuliaji mpya anayemudu winga zote Jonathan Ikangalombo. Nyota huyo mpya kutoka DRC Congo aliyekuwa nchini tangu wiki iliyopita wakati pambano la ligi ya mabingwa Afrika kati ya Yanga na TP Mazembe, anatokea AS Vita akimchomoa Jean Baleke aliyeonyeshwa mlango wa kutokea kutokana na kutokuwa katika mipango ya kocha Sead Ramovic. Habari kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 amepewa mkataba huo baada ya Ramovic kumkubali, ingawa swala la kuanza kutumika linategemea na mabosi wa klabu hiyo wakimalizana na FIFA juu ya adhabu waliokutana na kesi iliyofunguliwa na Mgana Augustine Okrah. Taarifa zaidi kutoka Yanga zinaeleza kuwa baada ya Jonathan kumalizana na klabu hiyo ili kuanza kutumika, kinachoendelea kwa sasa ni makubaliano baina ya Yanga na AS Vita kuhusu kulipana ada ya uhamisho kabla ya kutumiwa ITC yake ili mambo yasiwe mengi kwa mchezaji huyo. Ujio wa Jonathan ulikuwa ukizua maswali mengi kwamba atachukua nafasi ya mchezaji gani pale Young Africans, kwa sababu alikuwa ashakamilisha wachezaji 12 wa kigeni, lakini imebainika kuwa anachukua nafasi ya Baleke ambaye Yanga imeamua kuachana naye. Baleke alisajiliwa kupitia dirisha kubwa lililopita na kuifungia Yanga bao moja katika ligi kuu, lakini hakupewa muda wa kutosha kutumika chini ya makocha wote kuanzia Miguel Gamondi aliondolewa na kocha Sead Ramovic, na alikuwa apelekwe kwa mkopo na Mungu, lakini mwenyewe amekataa na kuvunja mkataba ili aondoke. Nyota huyo wa zamani wa Simba alisajiliwa na Yanga kutoka Libya alipokuwa akicheza kwa mkopo kutoka TP Mazembe iliyo na mkataba naye tangu alipotoa nchini na kuitumikia wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya Mwanasport wao kama chanzo cha habari nikichukua, wanasema Jonathan Ikangalombo amepewa mkataba wa miaka 2 na Young Africans, na mchezaji ambaye anampisha Jonathan Ikangalombo ni Jean Baleke ambaye ameshindwa kuendana na kasi ya Young Africans, na kinachosubiriwa sasa ni wao kulipana AS Vita pamoja na Young Africans, lakini pia Yanga kuweza kumaliza madeni yao kule FIFA, deni ambalo alilifungua mchezaji wao Augustine Okrah. Kwa update zaidi fanya kutufollow kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.